Behind the Scene. Leo tena kwa mara nyingine tunakutana katika kipindi hiki ambacho ukipendacho, ambapo mpini umeungua na shoka ikabaki pale pale. Leo hosti wako ni Hansi Aniseti, ambapo leo nitakuwa na mgeni katika studio hii. Na kipindi cha Behind the Scene kama unavyoelewa inampa nafasi msanii, director pamoja na maproducer. Unayetutazama sasa katika kipindi hiki cha Behind the Scene.
Sanaa. Hivyo basi naweza nikatoa kazi hata 100 wewe usiponikubali mimi.
Kiukweli nadhani sikuchagua mimi, ni Mungu ndo alionionyesha kazi hii inanifaa.
Katika siku tofauti tofauti au?
Ah, no, hamna. Hamna.
Director wewe.
Hapana.
Sasa ukabaki hapo. Namna hiyo. Naona anacheka anajifuta jasho. Hebu nipe siri ya kucheka kwako.
Kwa jina naitwa Karen Nestor, ni msanii, natokea maeneo ya Masaka Msumbiji pale.
Tu umesimama umetoka zako kule umeshika mascript, haya sini fulani tunasimama, simama tushuti.
Unawaambia nini hao ambao wanaitarajia sasa Lady Kichaa? Ndio nafasi sasa wewe kujiachia.
Ndio labda nataka ni
Mimi nimefanikiwa kucheza sasa hivi ni kazi tatu.
Tatu.
Kwa mwisho wa siku lazima aelewe kwamba Nizam wangu kaniambia hivi kweli na mapungufu haya na haya. Pia namshukuru Mungu wasanii wetu.
kwamba picha hii ya Lady Cha, I promise ni picha nzuri sana ambayo wewe mwenyewe utafurahia.
100% umeonekana ni mtu wa hasira sana unapokuwa katika kazi yako.
Na ili napenda niliseme.
Yeah.
Filamu zetu nyingi tumezoea kuona ma main character labda wa kike.
Una dada mule ikafikia hatua akakuchanganya mpaka ukalala. Anapata muda wa kukupiga. Maana
Abdallah J Mtende almaarufu kama Pete the One. Ni mkazi wa hapa Mwanza.
Kwa mfano, naweza nikasema Saladini. Saladini ni mdada ambaye amejulikana Tanzania nzima, lakini yuko hapa Mwanza.
Umeona huyu kijana na videvu huyu kijana
Na kutokana na kipaji changu nikahisi ni sahihi na ni muda mwafaka umefika.
na mbali na kazi ya uigizaji una kazi gani nyingine?
Mimi nimebezi sana kwenye kazi ya ususi.
Ndiyo.
Mimi ni msusi mzuri sana.
Kipindi kilichoko hewani ni kipindi cha Behind the Scene, ndipo tunafikia tamati ya kipindi hiki. Kama ulivyoweza kusikia, Bwana Duncan ndiye mhusika mkuu wa filamu yao inayoitwa Lady Kichaa. Lady Kichaa ni filamu ambayo yeye kaiongoza na humo ndani amefanya vitu vikubwa zaidi, tofauti hata na hivi ulivyoviona. Hebu kama utakuwa ni shabiki mzuri, unapenda kuendeleza vipaji vya wasanii au kuendeleza kipaji cha Duncan, nunua nakala yako kwa ajili ya kuweza kusapoti.